Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza garlic sauce. Na hivi ndivyo garlic sauce yetu itakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni mafuta ya kupikia, nitatumia vikombe 4. Hapa nimeweka vikombe 2 kwa sababu nitaka nionyeshe, na vikombe 4 haviwezi kuingia. Kwa hivyo nitatumia haya, kisha nitaweka tena mengine mpate kuona. Vitunguu thomu nitatumia kikombe kimoja. Limau ni kikombe, robo kikombe, na chumvi kijiko kimoja cha chai. Okay? Kwa hivyo sasa tutaanza kuweka vitunguu katika food processor. Tutaweka na chumvi. Okay? Alafu sasa tunasaga hivi kwanza. Okay. Tunafungua, tunavipeleka peleka chini hivi. Tunafunika tena vizuri, tunasaga tena kama sekunde 30. Nafungua tena, navikoroga vizuri na tupate kwenda chini. Na hatutaki baada ikishaanza kuwa nzito, nyingine vitunguu vingine viwe vimesimama, hatutaki hivyo. Taka yote isagike vizuri sana. Okay. Okay, na sasa imesagika mpaka mashine imekuwa haiendi tena. Kwa hivyo ikifikia hapo sasa tunaanza kuweka mafuta. Na mafuta tutaweka mafuta nusu kikombe, hizi vikombe viwili. Kwa hivyo tutaweka nusu kikombe, nusu kikombe mara 4. Okay? Kwa hivyo tutaweka polepole hadi nusu, alafu tupumzike tuweke limau. Okay? Okay, tumeweka tayari nusu kikombe. Kwa hivyo sasa tunaweka limau kijiko kimoja. Alafu sasa tunaendelea tena na kusaga.
Okay, tunaweka limau tena kijiko kimoja. Alafu tunaendelea tena na kusaga. Okay, tunaweka tena limau. Okay, naona imeanza kuwa nzito vizuri sana. Kwa hivyo tunaweka tena mafuta vikombe viwili. Alafu tunaweka tena limau kijiko kimoja, hakikisha kimejaa vizuri, naona kama kimepungua. Alafu tunaendelea tena kusaga. Unaweka tena limau. Kwa hivyo tutaendelea hivi hadi kijiko kimoja kijae vizuri. Tutaendelea hivi hadi mafuta tumalize. Okay? Okay, tunaweka tena limau sasa iliyobakia. Alafu sasa tunaendelea tena kusaga. Okay. Wow. Tumemaliza kusaga. Sasa acha nifute kijiko changu vizuri. Kama Kama mnavyoiona garlic sauce yetu, naona vile iko, eh? Iko vizuri kabisa hivi inavyotakana iwe, eh? Garlic sauce hii ni nzuri sana. Hasa wacha tuitie katika container muone. Okay. Container zangu ndizo hizi hapa. Sasa tunaweka garlic sauce yetu, nataka muone vizuri sana vile iko. Garlic sauce hii unaweza kula na vitu vingi sana. Unaweza kupaka kwa mkate wa burger, eh? Unaweza kula na chakula chako aina yoyote vile. Chakula chochote unaweza kula na hii garlic sauce. Na nilisahau kuambia, hii garlic sauce wakati unaitengeza inatakana vitunguu vyako viwe vikavu kabisa, visiwe na maji hata kidogo. Na pia mashini yako kusagia kama hivi pia iwe kavu, uwe umekausha vizuri, isiwe na maji. Manake maji haitafanya hii garlic sauce ikue nzuri hivi. Na pia mafuta, si lazima utumie sunflower oil kama mimi. Unaweza tumia mafuta yote yale mwenyewe unayotumia. Na mafuta mazuri zaidi ni haya vegetable oil. Ukitumia olive oil sio mbaya, lakini harufu yake kwa hii sosi huwa haiendani. Kwa hivyo vizuri utumie vegetable oil. Okay? Kama una mkate wako wa shawarma mwenyewe sasa hivi, waupaka hapo. Sosi yako kama hii inashuka vizuri sana sana. Okay? Natumai mmependa video yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Na next video nitawaletea video ya kutengeza mayonnaise. Kwa hivyo kaa karibu na mimi ili upate kuona video nyingi sana. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.